Hiyo maneno iko kotini. Ukweli ni kwamba mimi nilijaribu kuokoa Meru. Vita kati ya governor na MPs na MCA imeleta hasara kubwa sana kwa maendeleo ya Meru kwa hiyo mwaka tatu. Na ndio mimi karibu mara tatu nilijaribu kuwaweka pamoja nikiwa mtoto wa nyumbani, nikijua ya kwamba hiyo vita ya governor na MCAs na MPs haina faida yoyote katika Meru. Nikakuja kujua ya kwamba William Ruto ndio hakutaka kuwe na amani katika Meru. Ndio alikuwa anaita MCAs na MP, anamwambia wapige governor. Anaita governor, anamwambia atamsaidia. Anawapiganisha. Na mimi hata nikijaribu.
So president ndiye alikuwa anawapiganisha.
Ni William Ruto alipiganisha hawa. Na tumeenda hasara kubwa sana kama watu wa Meru. Na mimi nataka kuambia my sister Kawira Mwangaza, mimi nakupenda na kuheshimu. Wewe ukidanganywa ati William Ruto atakusaidia kwa hii kesi iko kotini, you are wasting your time. Mwenye kupiga wewe ni William Ruto. Na hakuna usaidizi utapata kwa William Ruto. Wewe uombe Mwenyezi Mungu, ufuate kesi yako kotini bila kurudi kufikiria nyuma ati William Ruto na mtu ya Soprano watakusaidia. Hakuna usaidizi utapata kutoka hapo. Hawa wabunge walikuwa na shida kwa William Ruto wakimsindikisha tusaidie kutoa Kawira. Kawira na yeye anakimbia kwa Ruto, nisaidie. Ruto anamwambia nitakusaidia. Akitoka naita wabunge anasema sukuma mama. Huyo ndio kazi ya William Ruto. Na mimi kazi nilijaribu kuleta amani katika Meru, ndio alitatiza. Nilikuwa the first time I succeeded. Nikawaunganisha wakakubali kufanya kazi pamoja. William Ruto akaita Kathuri na wabunge akasema endeleeni kusukuma mama. Kutoka hapo anaita mama anasema hii wabunge wanakusukuma mama, niko na wewe, ng'ang'ana wewe kama mama. Na manake ilikuwa kwa sababu hakuna kazi alipanga kufanya Meru. Aweke ugomvi na shida Meru ndio kazi ikose kufanyika na aone pahali ya kupotea. Na ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na aibu sana. Mkutano yote ya William Ruto na viongozi wa Meru ilikuwa ni ya kuongea mambo ya Kawira. Hakuna barabara. Wabunge walikuwa wakifika wameongozwa na senator, wameongozwa na wabunge wakifika, rais tusaidie kufukuza Kawira. Meru mnataka namna gani? Tusaidie kufukuza Kawira. Sasa hiyo ni mambo gani? Hakuna mambo ya barabara, hakuna mambo ya maji, hakuna mambo ya stima, hakuna mambo ya masomo. Na hii vita ilitokea Meru ya William Ruto kupiganisha Kawira na wabunge na MCAs. Ilikuwa ni kwa sababu hakuwa na mpango yoyote ya kufanya kazi yoyote katika Meru.